Hapa ni Ushirika Stadium Moshi ambapo kutapigwa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Polisi Tanzania dhidi ya Simba ifikapo kesho majira saa 10 kamili za alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Tutakwenda kushuhudia mchezo huo. Nikufahamishe tu, siku za nyuma kidogo zilizopita uwanja huu ulifungiwa kutokana na changamoto ya kutokuridhisha kwenye eneo la pitch. Bodi ya ligi wakaufungia uwanja huu, lakini hivi sasa umefunguliwa na Ushirika wamerudi kucheza hapa. Kesho Ligi Kuu Tanzania Bara inapigwa hapa. Nazungumza na meneja wa uwanja huu Jafari kupata mchagizo ama mchanyato wa kile ambacho kilitokea kwenye uwanja huu, matengenezo mpaka kufikia hapa na hali halisi ya uwanja ikoje kuelekea mchezo wa kesho. Mimi ni Hussein Mchomvu, mwenzangu ni Albert Mringo. Twende. Kaka, shikamoo.
Marhaba.
Mzima?
Poa kabisa.
Mimi mzima wa afya. Kwanza nimefurahi sana kukuona.
Sawa sawa. Mimi naitwa Jafar Kihango, ni mkuu wa idara za huduma za utawala Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, na pia tunasimamia mambo ya viwanja na huduma zingine zinazofanyika hapa chuoni. Ni kweli kwamba uwanja wetu ulifungiwa na bodi ya ligi kwa mapungufu kadhaa ambayo yalionekana. Mojawapo ikawa ni pichi mbovu, uzio wa kuzuia watazamaji kuingia uwanjani kwa ajili ya security, na pia vyumba vya kubadilishia nguo vilionekana kwamba havina hewa ya kutosha. Na hii imetokana kwamba uwanja wetu ulitengenezwa kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo hata vile vyumba vilitengenezwa kwa mfumo wa wanafunzi. Kama mwanafunzi anafanya mazoezi akitoka hapa anaoga, anaenda zake darasani. Kwa hiyo kutokana na mabadiliko kwamba uwanja wetu sasa hivi unatumika kwa mkoa wa Kilimanjaro, imekuwa hatuna jinsi, imebidi kufuata yale maelekezo ya bodi ya ligi. Kwa hiyo tulifanya marekebisho ya kwanza kabisa, tulianza kwenye vyumba ambako tuliweka viyoyozi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu zinapokuja zinapata hewa ya kutosha, na marekebisho madogo madogo tumefanya na kuvipanua kidogo. Vile vile kwenye pichi ndo tumewekeza sana kwamba pichi yetu ilikuwa ni mbovu, kila timu ikija nalalamika. Nafikiri mwenyewe mnaona kwamba tumefanya kazi kwa kipindi cha miezi miwili, pamoja na kwamba mabadiliko ya tabia nchi sasa hivi kuna ukame, kuna jua, viwanja vingi vimeharibika, lakini tumepambana kuhakikisha kwamba uwanja unakuwa kwenye ubora wake. Kwa hiyo ndio maana unaona uwanja sasa hivi uliko, na bodi ya ligi walikuja wakakagua, walituma mwakilishi wao hapa anaitwa Mr. Johnson. Nafikiri katika ripoti walioandika waliridhika kwamba uwanja unaweza ukachezeka. Yeah.
Viwanja vingi vya Ligi Kuu Tanzania Bara ambao vinafungiwa na vinakuja kurudishwa baada ya muda fulani tunaona pia vinakuja tena kufungiwa. Imezoeleka hivyo mara kwa mara. Tutegemee kuona Ushirika Moshi haifungiwi tena na ubora huu utaendelea kuwa game out of games.
Kabisa. Kama jana tulikuwa na kikao kati ya Tanzania Polisi, chama cha mpira mkoa wa Kilimanjaro KRFA na management ya Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kuhusiana na uwanja, kwamba sasa hivi tufanye kila tunaloweza kufanya kuhakikisha kwamba uwanja huu tunaulinda, haturudi tena nyuma tena uwanja huu kufungiwa, kwa sababu vile vile pia polisi imewakosti sana. Mechi zote wamechezea Sheikh Amri Abeid, na katika mechi zote walichezea Sheikh Amri Abeid hakuna hata mechi moja walioshinda. Mechi zote walikuwa wanatoka draw na walikuwa wanajiona kama wako ugenini tu, pamoja na kwamba ilikuwa inaonekana wako nyumbani. Kwa hiyo wao wenyewe pia wameliona hilo na wamesema kabisa kwamba watafuata taratibu za uwanja huu. Uwanja sasa hivi tumeamua kwamba utakuwa unachezewa mara mbili tu kwa wiki. Wanafunzi watakuwa wanacheza hapa mara moja na polisi watakuwa wanacheza mara moja. Kama kutakuwa na game nyingine zote zitafanyika aidha uwanja wa polisi CCP, chuo cha polisi ambako polisi ndio wanafanyia mazoezi, ama uwanja wetu mpya wa Majengo ambao sasa hivi umeanza kutumika.
Ikitokea kwenye wiki moja Polisi Tanzania wana mechi mbili na kwenye wiki hiyo hiyo wanafunzi wa Ushirika wana mechi moja, kunakuwa na jumla ya mechi tatu. Yani Polisi Tanzania wana mechi za ligi mbili ndani ya wiki moja na mechi moja ya chuo. Hapo imekaaje? Mtasolve vipi?
Hiyo haina shida kwa sababu advantage moja hapo sisi tuna complex yetu moja kule chini inaitwa Wazalendo Complex, na kwenyewe kuna uwanja wa mpira ambako wanafunzi wanaweza kutumia kule na pia wanaweza wakatumia CCP. Kwa hiyo haina tutashadow tu, haina tatizo kabisa. Ni swala tu la makubaliano. Pia halmashauri pia ya mji wa Moshi imekubali kwamba kama kutakuwa na hizo changamoto tunaweza kutumia uwanja wa Majengo. Ndio.
Eneo la chooni ilikuwa ni tatizo sana, sio tu kwa uwanja wa Ushirika, viwanja vingi Tanzania, maeneo ya maliwatoni ni changamoto. Miundombinu huko haijakaa vizuri. Ushirika kwenye eneo hilo mmeliangalia kwa kiasi gani?
Sisi kwa upande wa vyoo, kwani upande wa vyoo sisi tuko vizuri sana. Kwa upande wa kushoto kule kwa wageni kule kuna vyoo kama 8 na upande huu kuna 8. Alafu pia ni kwenda chooni ni rahisi kuliko viwanja vingine vyote. Alafu kule upande wa Russia kule tutaweka vile vyoo ambavyo ni vya kumove. Kuna vyoo vinne tutaweka kule. Kwa hiyo hakuna shida. Huko kwenye terrace sisi huko upande wa vyoo, yani vyoo vyetu ni vikubwa, kuna hewa safi, kuna vioo alafu ni visafi, kwa hiyo hakuna tatizo kwenye vyoo.
Kwa mchezo wa kesho tutegemee no excuse, boli zitatembea.
Kesho boli itatembea. Wakazi wa Moshi wamekaa muda mrefu sana bila kuona game, na game nyingi zote zilikuwa zinafanyikia Arusha, na advantage waliopata ni kwamba game ya Simba, game timu kubwa Tanzania, wanacheza Champions League ya Afrika. Kwa hiyo kesho wajitokeze kwa wingi waje waone boli ikitembea.
Simba kufa hapa Ama Simba anashinda?
Mpira ni una matokeo matatu. Kwa hiyo
Una balance, usitahidi kwa balance. Mimi niambie tu chaguo lako. Bwana, hapa Simba anapoteza au Simba anashinda?
lolote linaweza likatokea. Mimi siwezi kusema kwa sababu mimi pia ni mtawala katika uwanja, nisije nikaja nikapigwa mawe hapa.
Kwa Polisi anachukua alama tatu.
Nyumbani ni nyumbani, kwa hiyo you never know. Kama polisi wamejipanga basi wanaweza kachukua pointi 3.
Sawa. Nikuulize hili. Linaweza likawa nje ya uwezo wako, lakini unaweza kuwa mtu ambaye unaweza kunijibu kuwa ni mtu ambaye upo karibu na Polisi Tanzania. Kwenye table ya Ligi Kuu Tanzania Bara nafasi ya 14 ni eneo baya sana, sio eneo zuri. Kesho anacheza dhidi ya Simba ambaye yuko nafasi ya 3, top giant kwenye wale watatu wa juu. Unaiona Polisi kesho ikienda kuwa na game rahisi ama kupata alama tatu kirahisi?
Polisi kesho watakuwa na game ngumu kwa sababu ukizingatia kwanza polisi mistake moja wanaofanya polisi ni kwamba kila mwaka wanatoa wachezaji karibu 15 wanaleta 15. Kwa hiyo malengo yao hayajulikani wanataka nini.
Mpya mpya.
Kila siku ni wapya tu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukiangalia ile timu bado hawajaelewana. Hata kama wakishinda wanashinda tu, wana labda bahati hiyo yao. Lakini ukienda kimahesabu unaona kabisa polisi hana nafasi ya kumfunga Simba. Lakini kwenye mpira ndio hivyo tunasema, unaweza kuwa siku Simba kaamka vibaya pamoja na polisi kwamba timu yao sio nzuri kivile, wanaweza wakaonyesha maajabu. Hilo linaweza likatokea.
Kwa hali halisi ya uwanja, kwa hiyo tutegemea kesho Polisi ile mipira ya juu acheze tena.
Kesho itakuwa tena hamna mpira juu, nafikiri kesho boli itatembea kwa sababu hamna kisingizio cha uwanja. Mwaka jana Simba walilaumu sana uwanja kwamba uwanja uliwazuia, na mwaka jana walitoka draw. Kwa hiyo hope this time uwanja uko vizuri, hatutegemei mtu yote kulalamika. Ni boli tu itatembea hapa.
Ahadi kwa mashabiki wa mpira wa Kilimanjaro. Simba na Yanga zitaendelea kuja hapa kama ubora wa kiwanja utaendelea kuwa hivi. Unaliahidi hilo?
Sisi tunawaahidi kwamba tutaendelea ku maintain uwanja ili kuhakikisha timu zote zile kubwa zinakuja. Leo wanakuja Simba, kesho kutwa tarehe 5 wanakuja Azam. Bado kuna Namungo, kuna nani. Kwa hiyo sisi tutahakikisha kwamba uwanja wetu tuna maintain ili wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro waendelee kupata burudani.
Sawa. Meneja, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako na nilichokiona mwenyewe pia nimekifurahia.
Okay, asante sana.
Huyo aliotoka kumsikiliza hapo akichagiza ni meneja wa uwanja wa Ushirika Moshi. Amekuelezea namna ambavyo marekebisho yalifanyika mpaka hivi ambavyo bodi ya ligi imetoa ruhusa uwanja huu kutumika. Mpenja TV tumefika hapo Ushirika Stadium Moshi kwa ajili ya kuletea updates ya kila kinachojiri kabla na baada ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Polisi Tanzania dhidi ya Simba Sports Club. Hii ni Mpenja TV, subscribe, bonyeza alama ya kengele. Mwenzangu na Albert Mringo, naitwa Diego.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.